Siku ya pili ya ziara ya makamu wa rais wa Marekani Joe Biden, na Wakenya wameanza kuonekana kuchoshwa na jinsi mambo yanavyotendeka, hususan masuala ya usalama wanaodai umeimarishwa kiasi cha kuwanyima uhuru wao.
Hata tunashangaa rais wetu kama anaweza Amerika, sio kama tunaweza kuwa na ulinzi kama hii ya makamu wa rais.
Ningependa kabisa tupewe usalama kama huu hapa nchini.
Na sio kina Yahe pekee, bali hata wabunge wanaonekana kutoridhishwa na suala hili lote linalowazuia Wakenya kuendelea na shughuli zao kando na kuwatesa kiusafiri.
Hawa waoga, jamaa waoga sana hawa tu. Ndio hata niwaambianga hata ya maembassy hata ya Israel waende mashambani huko, eh. Waoga tupu tu. Haja gani ya kuweka hizi vitu? Hakuna mtu ako na haja naye. Tumezoea mateso kwao. Kibaki wetu wakienda huko hafungi namna hii. Kwa hivyo hata lakini si hapa peke yake, niliona hata UK walikuja hata na maumbwa zao na magari zao, mapolisi yao. Ya Mwamerika ni yule yule tu. Mwoga.
Makomando wa humu nchini na wale wa Marekani wakionekana kushika doria, huku wandani wetu katika hoteli hii wakituarifu kuwa orofa tatu katika hoteli hiyo ziko chini ya himaya ya majasusi wa Marekani. Askari wa Kenya nao wakisalia kuwa kuta za Wamarekani kwa kupewa kazi rojorojo. Ng'ambo ya pili katika ikulu ya rais, sheria ni za Marekani. Gari yake Biden kuegeshwa hadi ndani ya ikulu, tofauti na ya Rais Kibaki. Upande wa kushoto, gari ya pili almaarufu Decoy iliyowima na tayari kwa tukio lolote lile la kujihami. Wakenya wanalalama ya kwamba shughuli zao za kawaida zimetatizwa. Imesalia siku moja kuondoka kwa makamu wa rais wa Marekani, na sasa wengi wanajiuliza iwapo rais wa Marekani Barack Obama atatembelea Kenya, basi mambo yatakuwa vipi? Mohammed Ali, KTN Leo, Nairobi.